Kwa yenye muonekano mzuri. Alafu kingine birthday kama zile zinazofanyika, hata unatakiwa uwashirikishe hata wanachama wako kidogo, hata na wadau kidogo. Yaani tuingize kidogo dua dua. Sasa unaingia pale uwanjani, ingawa sasa ameingia viongozi, mmefanyaje pale, mmetambatamba hivi na hivi, lakini kidogo unatakiwa unaangalia hata wa pembezoni kidogo kidogo, aingizie hata moja mbili tatu hivyo, maana naye vinachangia. Alafu kingine
Unamaanisha nini?
sasa ndio amshamsha yenyewe. Sasa nafikiri birthday kama ile, kama hamna kigelegele kuna nini? Maana kwa kigelegele nani birthday inaenda
Kwa maana hiyo viongozi wamekula keki kwa uchoyo.
uchoyo ule kidogo pale, takiwa kidogo kitu hata kigelegele kidogo pale kipambaniwe. Sasa pale hata kile kigelegele hakuna. Sinaona nacheka, unajua naumia. Tunakuja kwenye sawa.
Kwa hiyo ulitamani kipande cha keki cha leo uweke historia ya miaka 86.
Tuache hayo, tunakuja kwenye sawa, tunaacha hiyo, tunakuja kwenye upande wa matokeo. Matokeo yetu ni finyu, matokeo sikuyapenda. Kwa sababu kutokana maana ya timu kusema timu kuna timu sawa ipo. Kuna kamati sawa, kamati inakuwaje? Kamati inachezwa nje. Haiwezekani wewe Kagera akatoka kule katembea kilomita karibuni 1400 kama na 50, alafu akaja hapa akapata matokeo ya 3-3 chanya ambayo ulotembea kilomita karibuni kama 2 kutoka nani hapo Jangwani kuja hapa. Matokeo sio mazuri, sikuyapenda. Sababu haiwezekani uwanja huu wakati sisi wenyewe tunashindwa kuulinda. Jana tumesikia fikinyu fikinyu watu wameingia humu ndani, wale mamani wale masimbliski nane fikinyu finyu finyu sijui bwana nani mwenyewe nimeshavurugwa tayari. Watu wameingia uwanjani wamefanya kwao humu, tumeyasikia na tupo kutoka hapa mimi na ubwana tuvoingia hapa tulichombeza kidogo. Kuna dada moja aliongea kwenye media akasema jamani, bwana kuna watu wameingia jana na matokeo ya leo sijui kama hata chanya mazuri.
Lakini kawaida waga mashabiki wanaita makomando wa timu hizi kubwa, hasa Simba na Yanga, wana kawaida ya kulinda uwanja wao. Nyinyi hamkuulinda?
Mimi sielewi sasa, mimi sio komando. Mimi sio komando, mimi mshabiki kama unavyoona hivi. Nikienda kulinda uwanja namna hii mtu atakuona kabisa ili angalie ile cheki naenda kulinda, yani nitaonekana kabisa makomando wapo. Kama wao kushirikiana kuja.
Kwa hiyo hamjui kwamba walilinda, waliweka hali ya usalama au hakukuwa na hali ya usalama?
Ndio maana tukasemaje, tunachouliza tena kwamba kuna watu sisi pembeni wametuambia kwamba hawa nani hawa Kagera Sugar, hawa Simbilisi wameingia muda na uwanjani wameenda kufanya kwao, na ndio maana hebu angalia penalty ngapi pale tumenyimwa. Simuona penalty tumenyimwa. Wewe goli, wewe unaona kabisa mchezaji anaingia mpaka kwenye 18 ndani ya box hivi.
Kwa hiyo kuna mambo ya kiufundi ya kamati.
Yaani goli alioni kama goli linahama labda linaenda upande mwingine.
Kwani wewe unaamini uchawi?
Wewe ushirikina upo bwana. Sababu ninachokwambia hivyo, ngoja dada. Mimi mwenyewe mipira hata mtaani nisha survive sana mtaani. Nishashangilia sana mipira mtaani. Mimi unaona pamoja hapa. Mimi nishaga kipindi kuna timu moja ilikuwa pale Mbezi mwisho pale, timu ilikuwa kubwa sana pekee inaitwa AC Milan. Hiyo timu sikufichi dada, nakwambia wote jamii waangalie. Mimi nilikuwa na kuna kitu nilikuwa napewa hapa. Mimi niko mdogo, dogo kaa hapa.
Kwa hiyo nao unawashauri Yanga waendeleze.
Ngoja sikiliza. Dogo kaa hapa sehemu ya golini hapa kidogo. Kwa hiyo unakuta kitu umeking'ang'ania hivi umeshikilia. Unasikia maana kaweka kuna mchezaji striker mmoja alikuwa Alex Chola huyo.
Kwa hiyo sasa na wewe unawashauri Yanga wafanye hayo mambo au wanafanya?
Hapana, hilo nimesemea, hiyo kamati ipo. Yaani unasema kwamba kamati ipo. Hakuna kamati isiokosekana. Kamati yetu si kwamba ipo makini zaidi, haiwezekani watu wakatoka, watu wakaingia uwanjani kama hivi.
Kwa hiyo kamati haifanyi kazi yake.
Sikusema kama ifanye kazi yake. Yaani nimesema kidogo nayo angalie angalie. Maana ukisema hivyo dada, unaona kama unanibana mimi, inaonekana mimi mbaya. Hapana, nimesemaje? Kamati lazima iwepo kidogo, iangalie eneo la uwanja na nje ya uwanja. Sababu ukiwa kusema umeona sasa mpaka mipaka sio ameingia nayo hapa uwanjani. Na Zanzibar umeona?
Kwa hiyo mnashauri na nyinyi wapambane.
Bwana wewe endelea kuongea.
Haya, Kigelegele, Maki naona amekuachia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tujalia pumzi tangu tumeenda Mbeya tukapata matokeo tofauti ya idadi ya magoli, kule ilikuwa 1-1, leo tumepata 3-3.
Natokea jamani, mimi nitakufa huko mtaani. Jezi sivai mpaka naingia kaburini.
So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi.
Sasa nitavaje jezi hata matokeo yenyewe siyaoni.
Tumekuja tumeshuhudia tukio kwanza la Yanga
Sasa ligi ngumu, unazungumza ligi ngumu. Wewe kwa masiara
kufikisha miaka 86 tangu mimi sijazaliwa mpaka leo hii nimekuja kushuhudia kwenye sikukuu kama hii ya leo. Kama alivyosema mwenzangu, kweli kitumbua kimeingia mchanga.
Kidogo Kigelegele. Endelea. Nani afu tutaendelea.
Okay, niendelee.
Fresh.
Basi kwa hiyo mimi kutokana na matokeo tuliyoyapata, roho zinauma na roho inauma kweli, yani sio utani.
Hususan ukiangalia tunazunguka mikoa mingapi, kila Yanga inapokwenda tupo kwa ajili ya kutia nguvu, kutia hamasa wachezaji wetu wanapotuona pale wapate nguvu ile ya kupambana uwanjani. So na wanapotuona pale na wao kwa kazi. Ila mimi naweza nikasema matokeo haya tunayoyapata labda ni kutokana, hebu naomba labda umoja. Umoja kuanzia viongozi, wanachama, mashabiki pamoja na mashushushu wa pembeni wale wa Yanga. Tuwe kitu kimoja. Alafu nadhani hili tatizo litaisha la kupata misale. Kwa kweli inauma na inakera sana. Kitendo cha sisi kubeba kombe lile la Mapinduzi, wale upande wa pili, kila mtu ana wivu wa maendeleo bwana. Kila nafsi inapenda mambo mazuri.
Kwa hiyo kwa matokeo haya unaona kama ubingwa sasa unapotea au?
No, sina maana hiyo, ila ninaweka tahadhari kwa ajili ya kuongeza juhudi kwa tusije tukalizika tu hamna shida, hamna shida, hamna shida. Yaani ni bora useme ili uangalie kwa nini ninakwama wapi. Mbona mimi nataka pointi 3, kwa nini nazikosa? Kwa nini nipate sare? Nataka pointi 3 kwa ajili ya kujiimarisha kubeba ubingwa msimu huu. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Tuenjoy kwa vikombe kama vile tulivyobeba Mapinduzi. Tuenjoy kwa VPL kwa mfano tulikuwa tunaongoza ligi na bado tunaongoza. So mashabiki wenzangu, ninaomba popote pale ulipo wewe shabiki mwenzangu wa Young Africans, umoja ndio siri ya mafanikio. Tushikamane. Na ninaomba tu wale wenzetu wale waamuzi waendelee tu kuchezesha kwa kuzingatia sheria 17 za mpira pasipo kuchezesha kwa maelekezo maalum. Ninawaomba tafadhali. Mimi naamini michezo bado mingi, hata wale upande wenzetu wale upande wa pili bado mechi wanazo, shughuli bado wanayo. Hii mimi najua wametia tia tu mambo yao, wametia tia ili kusudi sisi tuwe wanyonge, turudi nyuma na kati daima mbele nyuma mwiko. Wao sasa walichotia hiki ili kusudi sisi tukate tamaa, turudi nyuma, tuwaachie wao wafanye yao. Hapa kati mtu tamaa, mbio za ubingwa bado ziko pale pale, michezo bado mingi.
Nini unawashauri viongozi wa Yanga Africa?
Mimi nachowashauri viongozi wa Young Africans, tushtuke tu kwamba kwa nini tunapata sare kila saa? Kwa nini hizi sare zinafululiza? Tushtuke tuone tunakwama wapi, tuweze kupata matokeo mazuri. Hii sare isitufanye sisi kuwa wanyonge. Daima mbele nyuma mwiko, ni kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Unaambiwa jasho jingi wakati wa mazoezi, damu chache wakati wa vita. Imeisha.
Asante.
Zungumza hili neno hili tunaumia sana kwa sababu timu inapofanya vibaya hakuna unachokifanya wewe ndani ya klabu.
Kila kitu kitasimama.
Jezi huwezi kuuza, huwezi kufanya kitu chochote, mambo yote yanakuwa yanasimama. Sawa, timu ikifanya vizuri kuna morali, hata mashabiki wana uwezo kuja uwanjani wengi. Sawa, mashabiki vile vile wanakuwa morali kununua jezi. Umeona bwana, ile ndio inavyotakiwa. Lakini kama hivi tunakuwa tunaumizana kweli jamani, sio siri. Tujitahidini tu kwa moja, umoja uwepo, umoja ni ushirikiano. Umoja ushirikiano, utengano ni udhaifu.
Yes.
Tuwepo hata sisi sometimes mnakuwa mnatuliza na ndugu yangu. Bwana kuna nini? Tunaweza tukaingia kuna huku bwana kiongozi hapa kuna moja mbili tatu. Hii ingawa sana tuzarau baba mikono tuna mtu akuya aliangalia limepaka mishizi kaa chini. Aliangalia kumbe kuna watu sio wenyewe tunakaa na wazee. Vile vile watu wenye heshima zao. Bwana Mike kuna moja mbili tatu bwana hivi na hivi Mike bwana pambaneni uzeni hivi. Tunashindwa kuongea kwa sababu wale watu hawapo na sisi karibu, tunafanyaje? Ndio maana tunaamua tuyaache, ila matokeo tunapata uwanjani. Kuna watu tujengea uwanjani washaanza kusema Yanga huko hapati matokeo. Yanga hapati chochote. Kweli tumeona matokeo ndio hivi. Kwa hiki tunaendelea hivi. Kweli jamani, ubingwa tutachukua kweli. Hizi sare sare kweli. Ni heri ufungwe hata mechi mbili ujue umepoteza kulikoni kutoa sikusema.
Swala la ubingwa linawezekana kwa sababu matokeo hata wale wenzetu wanacheza.
Swala ubingwa inawezekana. Ila wenzetu nje wanatucheza matokeo ajabu ajabu.
Sisi na ndio maana jeshi, unasikia jeshi?
Na ndio maana ili kupambana vizuri tushirikiane wote kwa pamoja, tupambane.
Jeshi. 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 Wote kwa pamoja.
Njoo, njoo.